Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Baadhi ya wanafunzi walemavu waliopokea matokeo yao ya KCSE mwaka huu wametoa wito kwa serikali kuwazia vyuo vikuu spesheli vitakavyowapa nafasi sawa na wanafunzi wengine kujiendeleza. Awali nilizungumza na wawili ambao wana ndoto tofauti kitaaluma, lakini changamoto yao kuu ni kutimiza ndoto hizo. Na sasa tupate maelezo zaidi kwenye makala ya elimu na taaluma. Wanafunzi wengi nchini walifurahia matokeo mema katika mtihani wa KCSE mwaka huu, wakiwa na matumaini kuwa sasa maisha yao yatakwenda sambamba na ndoto zao zitatimia. Lakini kwa wengine kama Priscilla Mombi, matokeo mema hayamaanishi ndoto zitatimia, ila changamoto mpya inaibuka. Priscilla ana ulemavu wa kusikia, lakini alipata alama ya C+ kwenye mtihani wa KCSE mwaka uliopita.
Can do that. Mimi ningetaka kufanya catering, upishi, kwa sababu nimesoma sana mambo ya upishi na tena niendeleze.
Katika upishi unataka ku specialize kwa kitu gani?
Ningependa hasa kuangalia upande wa vyakula tu vya kawaida. Kwa sasa sijapata hata college ambayo ningependa kuingia.
Kulingana naye, changamoto kuu ni kupata walimu wenye uzoefu wa lugha ya ishara katika vyuo vikuu na vya ufundi ambapo wataelimishwa bila wasiwasi.
Najua watu ambao hawasikii wakiwa pamoja inakuwa rahisi kwa kuwa wanaweza kutangamana vizuri na lugha ambao wanaweza ongea na waelewane.
Umesema ni Khalid.
Huyu ni Abdulhamid. Abdulhamid.
Maoni yake yanaungwa mkono na Abdihamid Sharif, kijana mwenye umri wa miaka 21 lakini aliye na changamoto hiyo hiyo ya kusikia.
Arsenal nilipata ngapi? How many did you get? 8-2. You remember that time it was 8-2. That was, hiyo ni kitambo.
Hapa anabishana na ndugu yake Khalid kuhusu ligi ya kandanda ya EPL, lakini ndoto yake kuu ni kuzamia taaluma ya uhandisi wa kompyuta baada ya kupata alama ya C- kwenye KCSE mwaka uliopita.
Nilikuwa nataka kufanya kwanza nianze na kupata kama diploma hivi, nianze na diploma alafu niendelee. Alafu niendelee mpaka degree.
Hata hivyo, ameshawazia vikwazo ambavyo huenda akakumbana navyo.
Najua kule kutakuwa na shida ya mkalimani, kunaweza kuwa kuna ya mkalimani pale, ama ambaye hatakuwa na mkalimani na ajui mambo ya computer engineering. Hiyo ndio itakuwa changamoto. Pengine mimi ndio peke yangu kule ambaye sisikii. Sasa hapo itakuwa pia ni changamoto. Na pengine nikiwa college pale watu watakuwa nasema, tutafute tu mkalimani juu ya mtu mmoja. Alafu atasema basi wewe umlete alafu mlipe mwenyewe, na hiyo itakuwa ni gharama kwangu.
Takriban wiki mbili zilizopita, taasisi ya elimu maalum humu nchini KISE iliandaa kongamano kujadili elimu bora inayojumuisha wote na kutaja changamoto mbalimbali ambazo Kenya bado inakumbana nazo katika kutekeleza maono ya mwaka wa 2030. Mojawapo ya malengo yanayotarajiwa kutekelezwa ifikapo mwaka wa 2030 ni ujenzi wa taasisi za elimu zinazozingatia watoto, watu walio na ulemavu na jinsia kwa kuwapa sehemu iliyo bora isiyokuwa na mvutano na itakayohakikisha masomo yao yanaendelezwa bila bugdha.
Kwa kuwa pia nilikuwa katika shule ya special schools, kwa hiyo ningeomba hata bado hiyo pia iwe special university.
Kwa nini?
Kwa kuwa ikiwa pale special au watakuwa najua kila kitu ambacho sisi tunataka kufanya na itakuwa rahisi na tutaweza kuchagua kwa lolote tunalotaka kufanya.
Kongamano hilo liliwaleta pamoja wataalamu wa elimu, watafiti, wasomi na wadau wengine kujadili changamoto na nafasi zilizoko katika kupambana na changamoto hizo haswa kwa elimu ya walemavu. Lakini huku mapendekezo yao yakitarajiwa kutekelezwa katika miaka 15 ijayo, Abdi Hamid na Priscilla wana matumaini kuwa angalau taasisi nyingi zitakumbatia kuwepo kwa watu wanaoelewa lugha ya ishara ili kuwasaidia wao kutimiza ndoto zao kama wanavyofanya wenzao wasio na ulemavu. Thank you so, so much. So, so much. Mashirima Kapombe, KTN News, makala ya elimu na taaluma.